Kwa ndo hivyo. Kwa huwa mara nyingi huwa ni maneno mazuri ya kuwafariji mashabiki wao ili waweze kuja tena uwanjani, kwa sababu mashabiki wa Yanga huwa wanakata sana tamaa mapema sana. Yeah. Yaani katika watu ambao wanakata tamaa mapema ni mashabiki wa Yanga. Kama sasa hivi si umeona pale? Si umeona amefungwa sasa hivi? Wewe subiria hapo. Maneno wengi hata mtandaoni sasa hivi. Nasikia huyu kocha, yani sasa hivi taarifa inaotamba sasa hivi ni kocha. Hawaangalii kwamba makosa gani yamefanyika, warekebishe wao hamna. Wanachopambana sasa hivi ni nini? Lakini kama sisi wapinzani tunafurahi, adui yako muombe njaa.
Yanga amefungwa, kwako umesema umefurahi. Ni furaha ya kiasi gani ambayo uko nayo jioni hii ya leo?
Furaha itazidi zaidi kwanza kesho Simba tuwafundishe jinsi ya kushinda kimataifa. Yeah. Kwa kikosi chetu cha Simba kesho tuwafundishe kwanza jinsi ya kushinda, jinsi ya kucheza nje ya nchi yako, jinsi ya kushinda ugenini. Yeah. Kwa hiyo wasikate tamaa, timu ipo ya kuwakilisha taifa ipo. Imebaki. Simba ipo.
Kesho mna kibarua kizito pale Eswatini dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Kama shabiki wa Simba, Ahmed, tuambie matumaini yako vipi kuelekea katika mchezo wa kesho, hususani mnakwenda na meneja mkuu mpya Dimitar Pantev akisaidiana na kocha Suleiman Matola.
Simba iko vizuri. Simba haijaanza ushindani leo wala jana. Kushinda nje ni sio mara moja wala mara mbili. Kutoka nje hapa kwenda kushinda nje kule sio mara moja wala mara mbili. Simba kesho tunashinda vizuri kabisa, tena mapema tu, na tutawaonyesha. Sasa tunachotaka kusema sisi kama mashabiki wa Simba, mashabiki wenzetu hao, watani wetu hao, kesho wajae sana kwenye vibanda umiza hivi, ya wasikilize sana redio, wajae pale.
Bwana, shukrani sana Ahmed.
Wajae pale waangalie jinsi gani timu bora inavyojua jinsi kucheza au kushinda nje ya nchi yetu.
Pamoja sana kaka.
Haina noma.
Fresh. Poa poa.
Tukutane baada ya game.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.